Mchezo wa gofu ni miongoni mwa michezo ambayo haijapewa kipaumbele sana licha ya kuwa maarufu sana duniani. Kutokana na hali hiyo, huwa gharimu sana wachezaji wa mchezo huo visiwani Zanzibar kutokana na uhaba wa viwanja na kukosa kushiriki katika mashindano ya mchezo huo nje ya nchi.
Serikali tusaidie kuhusu sponsor kucheza. Nashukuru Sea Cliff wametukubalia kucheza kila weekend siku mbili, kwa sababu kila kucheza hapa siku moja unalipa dola 90. Sisi tunacheza bure weekend hapa. Nashukuru Sea Cliff kwa kutukubalia kucheza hapa weekend bure, hatulipi senti hata moja. Kwa hiyo mashindano kama haya lazima tulipe kiingilio. Wanaweka wenyewe dola 50, nategemea wenyewe dola 40, dola 30, dola 20, ndio tunalipa tunakuja kucheza.
Kwa kifupi, mchezo wa golf huku visiwani Zanzibar naona wachezaji sio wengi sana, wengi naona huku wanacheza cheza wazungu nini, lakini hakuna wachezaji wengi kama Dar es Salaam wapo kiasi, lakini huku hakuna wachezaji wengi. Naona kuna baadhi wanachipukia chipukia kidogo, inatoa motisha, vijana wengine nao wanakuja pia.
Meneja uwanja wa golf Sea Cliff Zanzibar, Elias Soka, anaelezea msukumo wa kuanzisha mashindano ya mchezo huo visiwani humu.
Ma CEO wamekuja karibu 65 na wengine wamekuja na familia zao, wengine wamekuja na watoto zao. Kwa hiyo ni ujio mzuri ambao unaleta mambo mazuri katika ukuaji wa uchumi wetu, kwa hasa katika hii sekta ya utalii. Na lengo la mashindano haya ni kuweza kuwaonyesha watu kwamba Sea Cliff au Zanzibar hapa mchezo wa gofu unapatikana na Zanzibar hii inawezekana kucheza gofu. Mchezo huu sio wa wageni tu, bali lake ni wa kila mtu.
CEO 65 kutoka nchi 14 wameshiriki katika mashindano ya CEO Golf Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.